لبيك ثار الله، نحن مبرة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa shafi'i sudurina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathiran. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Wa qala aidan wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayt alla tushrika bi shay'a wa tahhir baitiya lit-ta'ifin wal-qa'imina war-ruk'i sujud wa adhin fi an-nasi bil-hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Amanna billah, sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, sala na salamu zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na vile vile ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia afya kuweza kuidiriki Ijumaa ya leo, kuwa miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawamiminia rehema zake, kwa sababu siku ya Ijumaa ni moja katika masiku matukufu, ni moja katika masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ofa kwa waja wake. Amali zake na thawabu zake zinatofautiana na masiku mengine. Ndio maana ikaitwa kwamba siku ya Ijumaa ni Sayyidul Ayyami, kwamba ni bwana wa masiku, kutokana na ile usharafu na utukufu ambao unapatikana katika siku ya Ijumaa. Ibada zozote zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na ametukalifisha ni kwa ajili ya faida zetu sisi wenyewe, pia kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kana kwamba inahitajia ibada zetu na si kana kwamba anafaidika pindi tunapomwabudu. La hasha, kama alivyosema Imamu Ali alayhi salam, la tanfa'uhu ta'atu man ata'a wala ma'siyatu man asahu, katika khutba al-Muttaqin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa al-khalqa hina khalaqahum ghaniyan an ta'atihim, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi alipoumba waja wake ni mwenye kujitosheleza na viumbe wake, ni mwenye kujitosheleza na waja wake. Ghaniya an ta'atihim li'annahu, kwa sababu la tadhurruhu au la tanfa'uhu ta'atu man ata'a, kwamba hainufaishi toa yule ambaye anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kana kwamba Mwenyezi Mungu anazidisha kitu fulani, la, bali faida inarudi kwa nani? Kwa mja yeye mwenyewe. Faida inarudi kwake yeye mwenyewe, kwamba kwa salama ya maisha yake na afya yake na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile yule ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anafanya maasi katika mgongo wa ardhi, si kana kwamba anamdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au anampunguzia kitu fulani, la hashan.
Kwa sababu Imam Ali alayhi salam asema wala tadhurruhu ma'siyatu man asahu, na wala yale maasiya ya yule ambaye anamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asidhanie kwamba anamdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au anampunguzia chochote kile, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni ghaniyun an ta'atihim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza na viumbe wake na wala hahitaji chochote kwa mwanadamu, bali ibada ambayo tunaifanya faida na manfaa yanaturudia sisi wenyewe. Na vile vile maasiya ambayo tunamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale madhara yake na tabu zake zinamrudia yule yule mja ambaye anamemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala Mwenyezi Mungu hadhuruki na chochote. Sasa mbeleni mwetu kuna ibada kubwa mno, na ni moja katika arkanul Islam, na ni moja katika nguzo za Kiislamu ambazo kuwepo kwake ndiko umejengwa Uislamu, ndiko Uislamu umesimama, na sio ibada nyingine, ni moja katika ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya kwamba ni wajibu kwa yule ambaye mwenye uwezo wa kuifanya ile ibada, nayo sio ibada nyingine, ni ibada ya hija. Ibada ya hija ni miongoni mwa ibada ambazo ni wajibu kwa yule ambaye kwa kila mukallaf ambaye ametimiza nguzo zake za kuendea katika ile ibada, inakuwa ni wajibu, na akiacha na akaacha kufanya namna hiyo, atakuwa amejidhulumu yeye mwenyewe, atakuwa amejidhuru yeye mwenyewe. Na hii ibada ilikuwepo tangu na tangu, toka kwa baba yetu Ibrahimu alayhi salam. Hii ibada ilikuwepo, lakini alipotumwa Mtume Khatamul Anbiya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akaambiwa kwamba hii ibada ilikuwepo hata katika babu zako waliotangulia, sasa isimamishe na iwe ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu, na waite watu waweze kufanya ibada takatifu mno. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti bisharti man istataa ilayhi sabilan, kwamba kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ni wajibun, ni lazima, man istataa ilayhi sabilan, ni kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuifikia ile nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba akawa ni mukallafun, kwamba ana miaka 15 na kuendelea, maana yake ana akili timamu na wala sio majunun, sio mwendawazimu, ni mzima na wala sio mgonjwa, ni tajiri na wala sio maskini, sio fakiri, na vile vile njia inapitika pale aliko mpaka katika Baitullahi Alharam, mpaka Makka, na vile vile ana uwezo wa kuacha zad, kuacha matumizi kwa ajili ya familia yake ambayo ataiacha, kwamba anaweza kwamba nawacha na hiki kiasi cha chakula cha fedha ambacho kinaweza kikawatosheleza mpaka nitakaporudi. Akawa ametimiza haya masharti yote. Na vile vile njia inapitika, hakuna wale majambazi ambao wanavizia watu njiani, na safari inapitika kama ilivyotokea mwaka juzi. Nchi nyingi zilifungiwa, hazikwenda kuhiji. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya lile janga ambalo lilizuka, ilikuwa ni janga la corona. Kwamba haya yote hayapo, na mtu kwamba ni mzima, ana akili timamu, sio mtoto, sio mwenda wazimu, na vile vile ana siha afya, ana uwezo kwamba ana mali ya kumfikisha katika nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ana uwezo wa kuacha mali katika nyumba yake, katika familia yake mpaka atakaporudi. Yote haya masharti ameyatimiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia kwamba huyu mtu ni mustati'un, kwamba ana uwezo wa kwenda kuhiji. Hasa hija kwake inakuwa ni lazima, na akiacha basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kujitosheleza, kama alivyosema Imamu Ali alayhi salam kwamba ukimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usidhanie kwamba utampunguzia Mwenyezi Mungu au utamdhuru Mwenyezi Mungu chochote kile. Mwenyezi Mungu anasema kwamba man istataa ilaihi sabilan, kwa yule ambaye ana uwezo, anakuwa na uwezo wa kuifikia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Waman kafara, na yule ambaye ataacha. Kafara huna, kafara sio maana ya kukufuru, yani mtu akatoka katika Uislamu akaingia katika dini nyingine, la hashan, bali kafara huna katika kilugha kwamba yule ambaye atapinga au hatopinga lakini akaacha, kwamba ni mzima, ana akili timamu, sio mtoto wala sio mwendawazimu, ana mali, njia inapitika, kisha akaacha, na aliyekuwa alikuwa na uwezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza na viumbe wake wote. Kwamba usidhania kwamba ukiacha ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii ibada haitotendeka, la hashan. Na kama tulivyosema kwamba ibada ya hija haikuanza katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali ilianza tangu katika zama za Nabiullahi Ibrahimu alaihi salam. Ndio maana hata tukisoma historia katika zama za kijahilia kabla ya Uislamu, watu walikuwa wanahiji katika dini mbalimbali, kila watu na mila zao na tamaduni zao walikuwa wanaiendea ile nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hali ya kuwa wanaitufu, lakini kutokana na zile mila na desturi na ambazo huenda kwamba hazikuwa katika mila za Kiislamu wala mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ile athari ya kuiendea nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo. Ndio maana ukisoma katika tarehe historia utakuta kwamba katika zama za kijahilia kuna watu ambao walikuwa wana desturi wakaenda wanatufu hali ya kuwa wako uchi. Kwa hiyo ile azma na ile nadharia ya kufanya tawafu na kufanya hija katika nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwepo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, na pindi na pale au na pindi tulipopafanya au tulipomweka Ibrahimu alayhi salam makana albayt, sehemu takatifu, sehemu ya nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Al-Kaaba, alla tushrika bi shay'an, kwamba ewe Ibrahim, la tushrika bi shay'an. Tulipokuwepo katika hii nyumba takatifu baada ya kuijenga Ibrahimu alayhi salam na kuwekwa mahala pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Ibrahim, usinishirikishe na chochote kile. Maana yake kwamba niabudu mimi peke yangu na wala usiabudu chochote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahimu alayhi salam akapokea hayo nini? Akapokea huo wito na maamrisho kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema watahiri baiti litaifina walqaimin, na kisha isafishe nyumba yangu, itaharishe nyumba yangu. Itaharishe nyumba yangu maana yake kwamba chochote kile asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisiwepo ndani ya hii nyumba takatifu katika Al-Kaaba. Maana yake sanamu lolote lisiingizwe humu, na uchafu wote ule usiingizwe humu, na ibada yote ile ambayo hailingani na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala marufuku isiingizwe humu. Ndio maana utaona kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipopewa Uislamu, alipokuja na dini ya Kiislamu, na kwamba wewe sasa hivi ni mtume, fasda bima tu'mar, fikisha lile ambalo umeamrishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza lilipolianza ni kuporomosha yale masanamu yaliyokuwepo katika Al-Kaaba. Cha kwanza alipoanza ni kutoharisha nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili asiweze kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba takatifu ambaye ni Al-Kaaba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Ibrahimu, watahiri baiti litaifin, safisha nyumba yangu kwa ajili ambao watakuja kwa ajili ya kutufu, walqaimin, na ambao watasimama kwa ajili ya ibada. Ndio maana miongoni mwa manasikil hajj, miongoni mwa ibada za hajj, ukienda lazima kuna tawafu haula al-Kaaba mara saba, kuna Safwa wal Marwa, Kuna kwenda Mina na ibada nyingine mbalimbali. Kwa hiyo safisha hii nyumba takatifu kwa ajili ya wenye kutufu na kwa ajili ya wenye kwenye kufanya ibada, wa rukai sujudi, na kwa ajili ya wenye kurukuu na kusujudu. Maana yake kwa ujumla kwamba ni kwa ajili ya kufanya ibada ya kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Ibrahim, ya Ibrahim, ikiwa utamaliza hii kazi ya kuisafisha nyumba takatifu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuwaandalia wale ambao watakuja kwa ajili ya kutufu na kwa ajili ya kufanya ibada na kwa ajili ya kurukuu na kusujudu, kisha adhin fi nnas bilhajjin, kisha watangazie watu kwa ajili ya hija. Yatuka rijalan, watakujia kwa kutembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na kila aina ya kipando. Lakini wafasiri wa Qur'ani kwamba wakasema kwamba na juu ya mgongo wa ngamia aliyekonda. Maana yake ni kwamba kwa kila aina ya kipando, kiwa ni kipando cha hali ya juu, iwe ni punda, iwe ni farasi, iwe ni baiskeli, almuhimu watakujilia kwa kila aina ya kipando. Wa min kulli fajjin amiqi, na kwa kila sehemu mbalimbali za mbali watakujia. Lakini Ibrahimu alayhi salam akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, e Mwenyezi Mungu, sauti yangu haifiki mbali, vipi naweza nikawatangazia watu? Mwenyezi Mungu akamwambia, alaika al-adhanu wa alaina al-balagh, kwamba juu yako wewe kinachokupasa wewe ni kutangaza, lakini kufikisha ile sauti yako ni sisi wenyewe tutaifikisha. Kwamba Ibrahimu alayhi salam akasema, mimi niko katika nyumba, niko Makka, sauti yangu haifiki mbali, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia wewe kazi yako ni kutangaza, sema haji ni wajibu, na vile vile watangazie watu ibada za haji, wafundishe ibada za haji, lakini kufikisha hii sauti yako si kazi yako, ni kazi yetu sisi. Mwenyezi Mungu anasema ni kazi yetu, kazi yangu mimi nitafikisha. Na ni ukweli Nabiullah Ibrahimu alayhi salam alipowatangazia watu kwa ajili ya hija, ile sauti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au sauti ya Ibrahimu alayhi salam ambaye inafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado inazidi kupiga mawimbi na inasonga mbele mpaka ikafika pembezoni mwa ulimwengu, pembezoni mwa dunia. Sasa hivi dunia nzima inajua kwamba kuna ibada ya haj katika tarehe 10 Dhulhijja ambayo inafanyika katika nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Makka. Kwa ulimwengu mzima umeshafikiwa na ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao aliutangaza Ibrahimu alayhi salamu awwal mara ya kwanza, na Mwenyezi Mungu akaufikisha ule ujumbe. Na alipoletwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ni khatamul anbiya wal mursalin, ni mwisho wa mitume na ni mwisho wa manabii, akaja akaushikilia ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufikisha katika masikio ya waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaanza upya kuitoharisha nyumba ya Mwenyezi Mungu na ikawa safi, baada ya kuikuta kwamba nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imejawa na masanamu takriban 360 masanamu. Akayavunja yote akishirikiana na Imamu Ali alayhi salam. Nyumba takatifu ikawa iko safi na watu wakawa na itufu, na ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukafikia kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watakujia hali ya kuwa wanatembea kwa miguu. Na ukisoma historia ya mababu zetu katika nchi za Afrika, walikuwa wanaaga na kutembea kwa miguu, wanatumia huenda masiku mengi na huenda mamiezi, na wengine huenda walikuwa wanaenda lakini hawakurudi, walifia huko huko, na wengine walienda walirudi. Walienda kwa miguu kuitika nini? Kuitika wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule ambao Mwenyezi Mungu alimwamrisha Ibrahimu alayhi salam awatangazie watu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hija. Na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi njia tatu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe miongoni mwa hao, ima kwa miguu, wala kulli dhamirin, kwa kila kipando. Sasa hivi alhamdulillah, Ukiwa na uwezo na pesa, ni siku moja tu na kuchukua na kufikisha Maka, unafanya ibada na kurudisha. Hata na wale ambao wanakaa karibu na Maka, wapo ambao wanatembea wanaenda kwa miguu, wapo wanaenda kwa baiskeli, wapo ambao wanaenda, almuhimu kwa kila anwa, kwa kila aina za kuendea nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio ulikuwa ni wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka katika zama za Nabiullah Ibrahim alayhi salam, na akaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akaendeleza na akafanya ni miongoni mwa arkanul Islam, nguzo za Uislamu ambayo kwayo Uislamu unajengwa. Na kuiacha hija na kutoitakidi hija ni sawasawa na vile umesema kwamba swala hakuna na umeacha kusali, na ibada zingine kama mwezi wa Ramadhani ukasema kwamba haupo na ukaacha kufunga. Hizi ibada hizi ambazo zimeitwa kwamba ni furuu, ni matawi ya dini, zinaitwa kwamba ni dharuriyati dini. Sasa ni ipi faida ambaye anaipata yule ambaye anaenda anafunga safari na kwenda kufanya ibada ya hija? Insha Allah, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwapenda waja wake. Kuna leo mwaka huu hatujafanikiwa kuizuru nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini huenda mwakani Mwenyezi Mungu akakuruzuku, Mwenyezi Mungu akakupatia uwezo, kila una akili timamu, una mali, una afya, una uwezo wa kufika na kufanya ibada kule. Ukifika kila aina ya uwezo nao. Na hapo anazuka Iblis, shaitan, mara nyingi kukushawishi na kutia wasiwasi na kutia sababu ambazo sizo za msingi. Mwisho wa siku utakuta kwamba umeacha hija na ulikuwa na uwezo. Lakini faida ambazo zinapatikanwa, Imam Ali Ridha alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, kwa yule anataja sababu kwa yule ambaye amepata faida, amefanikiwa kupata safari ya kwenda katika hija. Ule msafara una faida gani? Ule msafara ambao unatoka mfano Tanzania unaenda Makka, Saudi Arabia, kwamba huu msafara una faida gani? Imamu Ali Ridha alayhi salam anasema alwafadatu ila Allahi azza wa jalla, ni msafara unaoelekea kwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Kwa hiyo kumbe hii safari ya hija si safari ya kawaida, sio safari ya siahia, sio safari ya kitalii, bali safari ya kiibada, bali ni safari ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata ukisoma mazingira yote ya hija, kuanzia pale unapofika katika miqat. Miqati ni ile sehemu ambayo kila nchi ina sehemu yako ya miqat, sehemu ya kuvaa hiramu, kuvaa zile nguo nyeupe zile, inaitwa miqat. Ukivaa zile nguo nyeupe, kuna baadhi ya vitu vinakuwa ni haramu kwako. Ni haramu hata kukuvunja tawi la mti, ni haramu kuua hata mbu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema waman dakhalahu kana aminan, yule ambaye ataingia ile sehemu takatifu anakuwa ni ana amani, anakuwa katika amani. Ukiangalia zile mavazi nyote mmevaa sare, hakuna tajiri wala fakiri wala nani, nyote mmevaa mavazi sampuli moja, mnafanya amali sampuli moja, mnaenda kwa pamoja mpaka mtakapomaliza na kuvua ile hiramu. Kwamba sio safari ya kawaida, sio safari ya kitalii kama yule ambaye ameenda Serengeti au ameenda Ngorongoro kwenda kutalii, bali ni msafara unaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema alwafadatu ila Allahi azza wa jalla wa talabu ziyadan, ni msafara kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba ziada. Kuomba ziada katika nini? Kuomba ziada Katika mambo ambayo unayakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie. Wal khuruju min kulli maqtarafa al-abdun, na kutoka katika kile ambacho mja amekifanya. Maana yake ni nini? Imamu Ali alayhi salam anakusudia kwamba ukitoka katika hija ya ibada, ukifanya ibada ya sawa sawa na ukamaliza sawa sawa, Imamu Ali alayhi salam, Ali Yuridha alayhi salam anasema ni kama vile umetoka katika tumboni mwa mama yako. Maana yake kwamba umefutiwa madhambi yako yote, ukurasa wako unakuwa ni mweupe, labda uanze kuuchafua tena upya. Walkhuruju min kulli maktarafa al-abdun taiban mimma madan, hali ya kuwa ni mwenye kutubia katika madhambi yake yote yaliyopita. Musta'nifa lima yustaqbalu ma'a ma fihi min ikhraji al-amwal. Musta'nifa lima yustaqbal ni mwenye kuanza upya katika yale ambayo yanakuja mbele. Ma'a ma fihi min ikhraji al-amwal, pamoja na yale ambayo taabu yote anapewa faida katika kile ambacho ametoa mali kufika kule. Wa taabil abdan, na vile kutaabisha mwili wake kwa ajili ya ibada, kwa sababu ibada kwa wale ambao wameenda kuhiji ni msimu wa joto, hauruhusiwi kujiwekea mwavuli na wala hauruhusiwi kufanya, maana yake kwamba kama ni joto ni joto navumilia. Imamu Ali alayhi salam asema wa taabul abdan, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia iwadhan. Kwa hiyo ibada ya hija ni msafara kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziada katika maisha yako, ziyadatan fil umri, ziyadatan fi rizqi, ziyadatan fi siha, ziada. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria, lakini Mwenyezi Mungu kama amekukadiria 10, unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziada na Mwenyezi Mungu anakupatia. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kabla ya kuondoka katika mgongo wa dunia tuwe miongoni mwa wale ambao wanaizuru nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile ibada ya hija iwe katika akilini mwetu kama vile ibada ya swala, kama vile ibada ya saum, kama vile ibada ya kutoa zaka, kama vile ibada ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, miongoni mwa ibada ambazo zinaitwa kwamba ni dharuriyati din, yani vitu vya lazima katika dini. Waman kafara, na mwenye kuacha hali ya kuwa alikuwa na uwezo wa kufanya namna hiyo, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kujitosheleza kwa viumbe wake wote wa ulimwenguni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.